At-tauhidu aslun liirsali rusul. Jambo la pili linaloonyesha umuhimu wa tauhid ni kwamba msingi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma manabii ni kuja kuwalingania watu wao katika tauhid, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na kitu chochote. Anasema Allah katika suratu An-Nahli, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tulituma katika kila umma mtume, ani'budu Allah, akiwaambia watu wake muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na mujiepushe na kuabudu masanamu. Kwa hiyo manabii wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila umma walikuwa wanawalingania watu wao katika tauhid, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha na kitu kingine. Na mifano ya hili iko mingi ndani ya Qur'an. Miongoni mwa hiyo mifano ni Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye Allah Jalla wa Ala ameeleza ndani ya Qur'an katika suratu Nuh pale aliposema, hakika sisi tulimtuma Nuh kwa watu wake aende akawaonye waachane na yale wanayoyafanya katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya adhabu ya Allah haijawafika. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Nabiyullah Nuh akasema kuwaambia watu wake, hakika mimi ni muonyaji wa wazi. Ani'budu Allah wattaquhu wa ati'un, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mumuogope kisha mnitii mimi. Huu ni mfano wa wazi wa kuonesha kwamba lengo kubwa la kutumwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuja kuwalingania watu wao katika tauhid. Na mifano ya hili iko mingi ndani ya Qur'an.